Kuna watu hapa wamekuta familia zao, baba na mama wanavua, wakakuzwa na uvuvi, na wenyewe wanapata maisha kupitia uvuvi, si ndio jamani? Ninawaomba sana, swala la kuhifadhi, la kulinda rasilimali za uvuvi ni swala letu wote. Na nielewa ndugu wananchi, hili sio swala la waziri wa mifugo na uvuvi, ni swala letu sisi wote. Tunapata maisha kutoka kwenye uvuvi. Ndiyo maana wenzetu walitutunzia ziwa hili na rasilimali zake. Ndio maana sisi leo na sisi tunaishi kwa uvuvi. Ninawaombeni tutunze uvuvi haramu, haukubaliki. Na ndio maana tukikukamata unafanya shughuli za uvuvi haramu, hakuna kukuhurumia, hatutakuhurumia. Tutakupeleka jela, utalipa faini na yote yanayoambatana na sheria na kanuni zetu. Kwa hiyo, kwa hili kwanza ninaomba tushirikiane. Wavuvi haramu mnawafahamu, maana tunaishi nao. Waambieni waache. Tunaelewana ndugu zangu wananchi? Tuvue kiuendelevu, tuacheni kuvua kiholela. Hii rasilimali ni yetu sisi leo, lakini ni yao pia watakaoishi kesho. Tusifikirie kula sisi tu tukasahau na kesho wako watoto na wajukuu zako watakaohitaji kula. Kwa nikifika kwenye swala la uvuvi haramu, silegezi nati, silegezi kamba. Yeyote atakayepatikana anafanya uvuvi haramu atakamatwa, na kwa mujibu wa sheria utachukuliwa hatua. Lakini nawaombeni tushirikiane, kuanzia nyinyi wavuvi wenyewe, kwa sababu ndio mnaokuwa wa kwanza kupata faida, lakini viongozi ngazi ya vijiji, viongozi ngazi ya kata, viongozi ngazi ya wilaya, viongozi ngazi ya mkoa, wote tushiriki kwenye kupiga vita uvuvi haramu. Na ndio maana tunakubaliana kwenye masuala ambayo tunaona ni ya manufaa kwetu sisi wote, lakini uvuvi haramu ni wa manufaa kwa wachache tu, tena kwa muda mfupi. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, napomalizia watu wa Kibirizi, tushirikiane, tusiwafuge wavuvi haramu, sio ndugu zetu. Nawaombeni sana.
Uvuvi katika ziwa Tanganyika ni kazi ya asili kwa watu. Kuna watu wamerithi kutoka kwa babu zao, baba zao, wanavua kwenye ziwa hili. Pamoja na kutokubeza elimu za wataalamu wetu katika masuala ya utaalamu wa uvuvi na utafiti, lakini wapo watafiti wa asili wa uvuvi ambao wamezaliwa wanafanya shughuli za uvuvi hapa. Wakati mwingine pamoja na kuheshimu mambo ya kitaalamu, lakini huwa wakati mwingine tunataka tufanye mjumuiko baina ya utaalamu wa kisasa na ule utaalamu wa asili. Kwa mfano, mimi nilijifunza kitu kimoja ambacho nilikuwa sikijui katika kikao chetu kile, kwamba ziwa hili la Tanganyika ni tofauti na maziwa mengine. Hili ziwa lina kawaida ya kujifunga lenyewe na kujifungua lenyewe season ya uvuvi. Likijifunga hili, hata ukalete mtaalamu kutoka wapi, hauvui. Sasa narudia kusema kwamba hatubezi utaalamu wa wenzetu ambao wamepata nafasi ya kusoma sayansi ya uvuvi, Hata kidogo. Lakini wakati mwingine katika kufanikisha shughuli za wananchi ni lazima tupate na uzoefu wa wenyeji wanasemaje. Ni ukweli usiopingika, ni ukweli usiopingika kwamba wapo baadhi ya wenzetu wanafanya uvuvi katika ziwa Tanganyika kinyume na taratibu. Hao sisi hatuwaungi mkono, lakini tunataka wale wanaofanya kwa mujibu wa utaratibu wasikilizwe juu ya matatizo yanayowakuta kwenye sekta ya uvuvi, mawazo yao yaheshimiwe, lakini zaidi ya yote serikali iwasaidie kama inavyosaidia watu wa sekta nyingine. Leo hii Mheshimiwa, nasimama hapa kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo imeweka nguvu kubwa sana katika kilimo cha michikichi. Inaleta mbegu, wanatengeneza miche na wananchi wengine wanagawiwa bure kwa ajili ya kuendeleza kizao na zao la michikichi. Kwa wavuvi haijafanyika hivyo. Tunaomba sasa, wakati umefika kwenye wizara yako kutenga fedha na kutafuta ufadhili ndani ya nchi na nje ya nchi kusaidia kuinua uvuvi katika utaalamu, zana za kisasa, lakini vile vile katika kupanua mialo yetu na maeneo muhimu ya sekta ya uvuvi.